Bora za afya nchini zinasalia kuwa gharama ya juu. Takwimu za Baraza la Idadi ya Watu na Maendeleo nchini zinaonyesha kwamba asilimia 45.2 ya Wakenya wanaishi kwenye hali ya umaskini. Kumaanisha karibu nusu ya idadi ya Wakenya hawawezi kumudu gharama ya huduma za afya. Hali hii ni moja kati ya vigezo ambavyo vimechangia uamuzi wa serikali kufanya mageuzi kwenye sekta ya afya. Rais Ruto kwenye hotuba yake wakati wa sherehe za Mashujaa akisema Wakenya wamelazimika kuuza mali ili kumudu gharama ya afya.
Many Kenyans incur catastrophic expenditure from out-of-pocket healthcare payments, while many more do not seek care at all when they fall ill because they simply cannot afford it.
Kwenye lengo la serikali kupiga jeki azma ya kufanikisha afya kwa wote, Rais alitia saini miswada minne na kuifanya sheria ikiwemo uangalizi wa afya ya kimsingi, mswada wa kuimarisha uwekezaji na miundo msingi ya afya, mswada wa afya dijitali na ule wa bima ya afya ya jamii. Mageuzi hayo sasa yataondoa bima ya kitaifa ya afya NHIF na mahala pake kuchukuliwa na halmashauri ya afya ya jamii. Wakenya walio kwenye ajira pia wakitakiwa kulipa asilimia 2.75 ya mishahara kwa bima hiyo, jambo ambalo limepingwa na wadau mbalimbali. Mageuzi haya pia yanalenga kuimarisha huduma za afya nyanjani, serikali ikiwa tayari imewaajiri wahudumu wa afya nyanjani 100,000 na kuwapa vifaa vya kutoa matibabu. Hatua hii ikipongezwa kwani inatilia mkazo kuzuia magonjwa.
The flagging off of our Community Health Promoters Kit is the actualization of a cherished vision, a vision that resonates with the ideals of universal health coverage and community well-being. We will only achieve UHC through strengthening primary health care, Afya Mashinani, and empowering community health services, which we rightly call Afya Nyumbani.
Inasalia kuona mafanikio ya mpango huu mpya wa afya kwa wote ambao ulizinduliwa rasmi kwenye sherehe za Mashujaa. Wakenya wakitumai kwamba rais atatimiza ahadi yake ya kupambana na ufisadi.
Of the Act to the Attorney General for publication into law.
Faith Ndeto, makala ya Undugu Afya.